Tofauti na ugonjwa huu ambao upo, unakwenda kwa njia za kutoonekana wazi, nastukia tu tayari mlipuko umeshatokea mahali. Kwa hiyo viongozi wetu wa serikali wametupa tahadhari, na sisi tunapaswa kufuata mwongozo ambao viongozi wetu wanatusaidia kuanza mazoezi sasa kabla ya tatizo halijatukuta katika nchi yetu, ili hata kama tatizo litakuja litukute tumeshaanza kuzoea na tumeanza tahadhari za mambo kama ya haya. Mambo ni mengi ambayo tumeelezwa, lakini mojawapo ni kupeana mikono, kupigana busu, kunawa mikono kwa dawa, ikiwezekana kunawa mikono mara kwa mara. Na viongozi wa dini tumeambiwa tulisimamie jambo hilo vizuri, kwa sababu pia sisi tunawakusanya watu wengi kwenye ibada na sehemu mbalimbali. Korea imetokea, watu walioathirika sana walikuwa ni wale watu ambao kanisani, tatizo lilitokea kanisani. Kwa hiyo basi na mimi natimiza wajibu wangu kwa serikali yetu imetupa jukumu hilo, basi tuwe makini. Leo hii tumeanza rasmi pale ofisini, tumejiweka vizuri. Tumeanza leo, hatujapeana mikono. Tunasalimiana kwa ishara mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Na hata kwenye kikao hiki nadhani bila shaka tumeanza zoezi kama hilo. Na tunaandika waraka kwenda kwa makasisi wote katika diocese yetu yote kutoa maelekezo yale yale ambayo serikali imeyatoa, lakini kuyatoa tena kwamba na sisi tunaunga mkono maagizo ya serikali yetu kufanya kwa ajili ya kulinusuru taifa letu, kunusuru watu wetu na tatizo hilo kubwa ambalo lipo lina katika ulimwengu huu kwa sehemu mbalimbali. Lakini basi tutachagua siku moja, tutatangaza katika barua yetu kwamba tuombe kama diocese, Wakristo wote tufanye siku moja ya maombi kuomba kwa ajili ya nchi ambazo zimeathirika na jambo hili, lakini kuombea nchi yetu nayo isipatwe na tatizo hilo likatukumba na kutuletea madhara makubwa. Tutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya maneno hayo yote,